Toa mkono hapo.
Wewe toa mkono.
Wewe nataka uangalie kamera pale.
Hebu angalia hapa.
Huyu mtoto kama wewe unaitwa nani? Nataka mzazi wako akuje kutoka kwa street. Unaitwa nani? Ongea kwa sauti hapa ndio nikuone kwa kamera. Hebu mulika light. Nataka aonekane. Unaitwa nani? Nataka uangalie huko. Christopher. Wewe ndio unauza mafuta ya ndege hii yote uweze kuwa ni yako wewe umenunua. Hii ni mafuta ya ndege. Si ni mafuta ya ndege? Unakunywa? Unafanyia nini? Nani anakuuzia? Nipeleke mwenye anakuuzia. Nani anakuuzia? Nataka nikuchome nayo. Nataka uniambie mwenye amekuuzia ni nani? Nani amekuuzia? Nani amekuuzia hii wewe ndio unauza? Hebu tuangalie kwa mfuko kama uko na pesa yenye umeuza. Toa hii, toa hii.
Sikia kenye unaambiwa, toa.
Hebu fungua hii mkono.
Hiyo ni pesa.
Wewe ndio unauza.
Wewe ndio unauza hii.
Wewe ndio unauza msi.
Wewe ndio unauza msii.
Brother, acha nikwambie ile tu.
Mnajua kusema tu ukweli, vitu kama hizi muona huko majuu, USA to be specific. USA ndo mahali unaweza ona a white policeman ameshika kijana, lakini huyu kijana ni Mwafrika, so atamnyanyasa, atammishandle, atamtreat na disrespect. Huyu karao anaweza hata enda extend ya kumada huyu kijana. It's only in America pali nimeona hivi mtu amefanya crime, to be specific, kijana ako underage. Najua aimata ni ina mata, America ina mata. Kama ni Mwafrika underage atatreatiwa different, anaweza hata shutiwa. Underage kid amepatikana hata na marijuana, anaweza shutiwa. Mnajua racism huko iko top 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 top, iko top sana. Yani justice, tukisema hata state zingine Amero kama Mississippi. Mississippi ni pahali mimi nasikianga hata naogopa. Unajua sijaienda states, lakini mimi najua states. Because mimi ni mtu nimeona movie mob. Hata naweza kukwambia Brad Pitt anaishi wapi. Naweza kuambia Hollywood ni wapi na wapi palichomeka. But hiyo si point yangu. Point yangu ni kuona such kind of things hapa Kenya. Ah, inanistua. Unajua inanistua sana. Yaani nimeona hii video nikashikwa na hasira. Unaget? Ushaiona video unashikwa na hasira, una jam. Nimeona hii video nikajam. Najua hiyo ndo point yangu. Yaani nimeona hii video nikasema mashallah. Ni sad. Kama vitu kama hizi zinaweza fanyika Kenya. Unajua mimi kitu napenda nayo Afrika. Labda karao atakumistreat juu ya do. Na kuna makarao wengine hata before ajue uko na do ama hauna atatreat watu fair. Lakini kitu napenda Afrika, do inasaidianga Afrika. Karao anaweza kakumistreat juu hauna do, but hapa Afrika hakuna, hapa Kenya especially hakuna racism. Hakunaga hata hiyo kitu watu husema ati oh, Wajaka, Wakikuyu. Hizo ni vitu za kitambo, hizo ziliishaga. Town siku hizi ukitembea, mimi hata watu nimeshinda nao mavijana, mimi nimedeal na vijana wengi kama Sauti ya Ground, but unajajiwanga na tabia yako. Kijana atakuchukia ama watu watakuchorea because ya tabia yako. Watu watakutreat vile we ujitreat, vile we ujibeba, we si honest, hivyo ndo watu watakubeba. Lakini mimi siwezi sema kuna mahali kwa maisha yangu palimefika hapa nishaiona mtu ati oh, mavijana ati oh, ule ni Msapri, ya, ule ni Mjaka, ati ya Sabato ni Mkisii, kwende hapana, ya, ule ni Mkamba. Never, sijaiona kitu kama hiyo, sijai experience to be honest. So one thing mimi napenda Kenya, yani ni kila mtu anakuanga kwa ratili same when it comes to skin color. Najua sijaiona pali mtu anatritiwa vibaya juu ya rangi ya ngozi yake. Unajua Hata wale nimeona ukweli ni nini albino mazeruzeru ndo mi nakumbuka tukiwa watoi tulikuwa tunafikiri ni wazungu, lakini tunashangaa ni wazungu wa gani? Mi unajua nikiwa mtoi nilikuwa najua, naenda kwa point, nilikuwa najua maalbino ni wazungu. Sikuwa nafikiria ati mtu tu anaweza zaa albino. But bado hiyo to be honest, tulikuwa tunaangalia tukishajua si wazungu, yani ni kama albino before ujue hii ni kitu mtu tu wa kawaida, ni mtu anacheka kama wewe, yani ni mtu normal. Unajua tukiwa watoi kitambo hatukuwa watu wana hata AIDS vile ilikuja, watu hawakuwa wanajua vitu mob, but unaweza salimia msee ako na ukedi, unaweza kana, watu hawakuwa wanajua. So hata maalbino tukiwaangalia tulikuwa tunawaogopa, si ati tunawadharau ama tunawachongoa. Mimi kwanza to be honest, mimi chuo watu walikuwa wanachongoana sana. Kama wewe ni maagli utachongolewa. Naenda kwa point. Kama wewe ni sura mbaya utachongolewa. Kama umekaa na demule si mrembo utachongolewa. But maalbino hatukuwa tunawachongoa, tulikuwa tunawaogopa, yani juu unashangaa msee, yani ngozi yake iko aje, yani unajaribu kufikiria na ni mtu tu kama wewe. Masomo ni mzuri. Unajua mimi naongea stories za primary huko class 5, class 6, tukiwa watoto wadogo. Na wewe unakuja unajua albino tu ni watu. Unajua yani ni kitu normal. But point yangu ni hapa Kenya ni ngumu, mimi sijaiona mtu anatreatiwa different juu ya rangi ya ngozi yake. I've never seen, sijai kusema tu kweli, sijaiona. Unajua nishaona watu wanajajiwa because ya dread. Dread naye nishaona, mavazi nishaona vile mtu amevaa. Unajua, but sijaiona mtu anajajiwa ama anatreatiwa different because ya skin color. So nimeona Geoffrey akiongea na huyu kijana, yani kasikia vibaya. Kusema ukweli nimesikia vibaya. Sitadanganya, nimesikia vibaya vile Geoffrey amehandle hii matter. Na kama nilikuwa na reason ya sitapigia Sakaja kwa sababu ya hiyo reason, sasa nimepata reason ya pili. Unaona, Geoffrey lazima aende home. Na get kutoa Sakaja ndio itatoa Geoffrey. Yaani kama ulikuwa na reason ya kutokupigia Sakaja kura, kama ulikuwa na reason ya Sakaja aende home, ongeza ya Geoffrey. This guy must go home. Na get because hatukatai kuna kazi Geoffrey vile alianza alikuwa anafanya kazi, na Geoffrey alikuwa anafanya kitu mzuri, kazi mzuri, but content ilikuja ikaingilia kichwa ya Geoffrey. Geoffrey mnajua pia ni mtu wa kukam. Kuna kazi zingine za hapa town, patia mtu wa town. Geoffrey ni mshamba. Unaona? Geoffrey ni mshamba. Kuna conversation Geoffrey, nimeona Geoffrey si mtu unaweza kaa naye hivi upige naye story. Ah ah. Because Geoffrey amesahau kazi yake. This guy anapiga content 24 hours, anataka kuonekana kwa kamera. Na get Geoffrey anataka sasa kufanya content. Let's just be honest. From ile interview yake muliona the trend na Geoffrey just handling this small boy inaonesha huyu jamaa hajui kitu anafanya, unprofessional human being. Huyu ni mtoto mdogo. Mnajua kijana kama huyu mdogo, hata hapa Kenya kwa sheria akishikwa na amefanya kitu, wewe umeshikwa na hiyo tuseme mafuta ya ndege, na huyu kijana ameshikwa mafuta ya ndege, mkienda kotini, kila mtu judge, unaona, atamhukumu different. Huyu ni underage. Hata zile jela mtapelekwa zitakuwa different. So kuna venye ukishika mtu hii, huyu ni kama brother yako, unafaa kumuongelesha. Yaani Geoffrey ameongea kama mtu wa kiblad fua. Geoffrey ameongea kama bafu. Vile ameaddress mtu hii, vile amehandle mtu hii kwa kamera, ame mishandle. In fact, huyu mtoto hata kama amefanya crime anafaa kusue Geoffrey. Ni vile wazazi wake ni wa kifedule. This guy anafikiri Geoffrey, in fact Geoffrey amekuwa goon. Because my question is, uniform ya Geoffrey kwanza iko wapi? I can't see Geoffrey wearing a uniform. Uniform ya Geoffrey iko wapi? That's my first question. Where is your uniform? Unafanya kazi wapi? City Council. Mimi nimekuandika, mimi ni mkazi wa Nairobi.
Nalipaga tax. Where is your uniform? Geoffrey amekuwa goon. Hiyo ndo kitu naweza sema number one. Geoffrey amekuwa goon. Mnaona gata ni social service ya watu hii huko wakikuja. Mimi nishaona ingine, nilikuwa naona documentary. Mtu hii alikuanga 11 years. So social service wakakuja. Social service kukuja, mamake, mama mtu hii akaambia mtu asisnitch. But vile huyu social worker aliongelesha huyu mtu hii, yani alimuongelesha, anajua kuongelesha watu hii, anajua kudeal na hizi situation. Huyu mtu hii alisema kila kitu, vile mamake hukuja akiwa mlevi, vile mamake huleta wanaume. Yani huyu mtu, huyu social worker anajua hii ndo kazi yake, anajua kila situation. Na ukisikia hata vile aliongelesha mama ya huyu mtu hii, hadi huyu mama akalia akasema amekuwa akifanya blunder. Though mtu yeye alichukuliwa, lakini kitu lilinibamba ni ile level ya wisdom ilikuwa kwa huyu mtu alikuwa anafanya hii job. Ile level ya wisdom ilikuwa vile aliaddress hii kitu, vile alitackle, very professional, very professional. Geoffrey yani ni mtu tu ameokotwa huko Kisii, amekuja kudeal na watu hapa Nairobi. Unafanyaje mtoto kama huyu vibaya hivyo? Na hata kama unajua kuna ngori zingine mtoi unashikwa, hata si mtoi, kijana anashikwa. Akishashikwa anapelekwa ndani na ana snitch. Ama hata akose kusnitch. Hao watu wanajua ameshikwa, hatamuua. Unaambia huyu mtoto ati oh, utauliwa. Yaani vitu zingine hazi make sense. Huyu msee hakuna kitu anajua. Mi hadi naanza kuamini stories zingine nasikianga za huyu Geoffrey huko vile wanakula do, vile wako corrupt, because huyu mtu hakuna, amekuwa tu mshebedu, amekuwa mtu mjinga. If anaweza ongelesha huyu mtoto kijana mdogo, kijana kama huyu unafaa kujua hata kama ametoka streets, akili yake bado ni ndogo. Huyu ni kijana ana need love. Huyu ni kijana ana need love ndo achange, ana need kuongeleshwa na love. Because ukiona mtu ako kwa streets, hakuna mtu hupenda kuwa kwa streets. Hakuna, najua hata kama wengine wao wali make wrong choices ndo maana wako hapo. Unajua, but hakuna mtu ulala nje anapigwa na baridi, anapenda kulala kwa nje kupigwa na baridi. Ukiwauliza hao watu wote wa machokosh, hakuna mtu hupenda kula chakula chafu za takataka. But ni situation. These people need love, especially young boys. Unafaa kumuongelesha na upendo. Because let's just be honest, Geoffrey wako watu wa 10. Why are you mishandling this small boy? Mko watu wa 10. Kijana mdogo mmeshamshika nayo. Umemshika hivi mashati, ai bana. Ah, hapana. Hii ni unacceptable sana. And Geoffrey, I want to tell you one thing. Hakuna ofisi ingine wewe utakaa kwa hii town. Enjoy hizi siku kidogo umebaki nayo. Because this is the last public office utakuwa. Kwa hizi ofisi zote za public, hakuna ingine utaingia. Hautaichaguliwa MCA my friend. Hautaichaguliwa MP. Na Sakaja akienda pia we utaenda. Usimamie Kisii. Because umekuwa mtu wa kifedule. Hatukutaki hapa town. Hatukutaki hiyo jua Geoffrey, hatukutaki hapa town. We enda kabisa. We don't want you. Hakuna venye unaweza kuja umishandle kijana mdogo hivi. Ungemuongelesha vizuri kama big brother. We ni big brother. Kuzidisha hujavaa uniform, umevaa kama goon. Umeongezea Wakenya na wakazi wa Nairobi reason ya kutokupigia Sakaja kura. And in fact, saa ile Sakaja atakuwa amelose. Akienda home akumbuke nilimwambia mapema, Geoffrey Mosiria ameongeza reason ya Wakenya kukuweka nje.
Because surely mambo gani hii ya kifedule unafanya we mtu mzima? Ni kama hujai kuwa na brother mdogo. Unajua hata kama hujai kuwa na brother mdogo, mnakumbuka tukiwa chuo, kama ulikuwa class 8 kulikuwanga na watu wengine wako chini yako, walikuwa na look up to you. Na vile ulienda seko kulikuwa na lazima, hata mimi nikiwa seko, nikiwa form 4 kulikuwanga na tumono twingine tulikuwa tumeingia hapo chuo na hii Sabato big brother. Same thing vile ulienda, tukienda uni, kuna watu wale wako chini yetu wameingia, tunawaonesha ropes. So kwa life ya mwanaume, hata kama hujakuwa na small brother, lazima umekuwa mahali kuna kijana mdogo ana look up to you, na lazima ujue kuongelesha huu kijana mdogo na love. But Geoffrey anaongea pure nonsense. Nonsense bro. Mi nataka kukuambia kama sauti ya ground, Sakaja akienda pia we enda. Niliona ulipata trip sijui ukaenda wapi, ungebaki huko, anza kutafuta tu visa, wenda tu majuu, because hapa town hakuna ofisi ingine utapata cheo wewe. Na mi nashukuru Mungu pia juu ya hizi kamera, because kama si hizi kamera hatungejua Geoffrey ni mtu wa aina gani. Hizi kamera zimetusaidia. Unajua hizi kamera zimetusaidia, na Geoffrey tumejua wewe ni mtu wa kifedule. Umeonesha uchi wako. Hii ni mambo ya kifedule. Umetuonesha wewe ni mtu wa aina gani. Na hapa town nakwambia Geoffrey, Nairobi, MP hautaikuwa, MCA hautaikuwa. Take that to the bank.